Na ndugu waamini wote, ni furaha kubwa sana kwangu hasa kusikia kwamba nimekuwa askofu wa kwanza kusali misa hapa kwenu. Kwa kweli si jambo la kujivunia, maana kigango chenu kimekuwa kigango kwa miaka mingi, na mimi katika kipindi hicho nilikuwa ndiye askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo napata lawama kwamba sikuja kabla ya leo, kwamba nimekuja baada ya kustaafu, lakini walau Mwenyezi Mungu hawezi kunilaumu sana, angalau nimekuja kabla ya kurudi kwake. Nimefurahi pia kusikia kwamba tayari mmeshaanza kujenga nyumba kubwa kwa ajili ya paroko wenu. Natumaini hamtasahau kuweka chumba changu katika hiyo nyumba. Na nawatakia ufanisi mkubwa. Wala mnasema mpaka mwezi mwishoni mwa mwaka mtakuwa mmemaliza boma na kupaua. Hii ni spidi nzuri sana, inanitia hamasa na kunisadikisha kwamba nitafaulu kuishi angalau siku moja katika hiyo nyumba mpya. Ninalotaka kusema ni kwamba tujitahidi tumalize, ninyi mnapomaliza kuweka paa kwenye nyumba hiyo ya paroko kama mlivyoahidi, mimi wakati huo nitakuwa nimefikisha umri wa miaka 80. Sasa miaka 80 utawezaje kumdai Mwenyezi zaidi ya hapo? Yeye Mwenyezi mwenyewe alishatuambia katika maandiko matakatifu, jumla miaka yetu ni 70. Wale tu wenye nguvu wanaweza kufikisha 80. Kwa hiyo sasa baada ya hapo unatafuta nini? Sikumchokoza Mungu. Lakini basi tutamwachia nafasi yake. Ninalotaka kusema ni kwamba tumalize mapema. Na ombi langu jingine ni hili, tumechukua muda mrefu barabarani, na sijui kama mlifaulu wakati wa zile mvua nyingi, mlikuwa mnafaulu kwenda hata parokiani. Nadhani kuna nyakati mlikuwa mnashindwa kwenda kwa sababu ya mafuriko. Sasa hiyo sijui, hiyo najua haiwahusu ninyi peke yenu, lakini mkipeleka sauti kama wana parokia kwa wale wanaohusika, mwambie hao wanaohusika kwamba mzee wetu angependa kuja kulala huku, lakini anaogopa barabara. Huenda wakapata sababu ya kuharakia kuwajengea nani, kuwatengenezea barabara ambayo inaweza kuwapitisha hata wazee kama mimi. Na asanteni kwa makaribisho mazuri, asanteni kwa zawadi mbalimbali. Mwenyezi Mungu awabariki. Akitoa nafasi Mwenyezi, nitafurahi kuja tena kusali pamoja nanyi. Kwa kweli tulipokuwa tunakuja sikutegemea kukuta kanisa zuri kama hii, na sasa mnaongelea juu ya kupanua, sijui kuifanyaje. Hiyo ya baadaye. Kwanza tumalize nyumba ya paroko. Tukimaliza alafu tufanye mengine.
Na naweza kuja hata siku moja mnapopanua kanisa nikawepo, tukasali pamoja. Mwenyezi ndiye anayepanga mambo yake. Asanteni na tusimame tupokee baraka ya Mwenyezi.